Mungu akiachilia majibu kutoka mbinguni yanakuja kwenye mbingu, yanajibiwa kwa mbingu. Kuna vile inafanyiwa kwa mbingu, inaletwa kwenye ardhi, kuna vile inafanyiwa kwa ardhi mpaka hiyo majibu iwe physical. Hiyo majibu haiwezi fika kwako a physical man, majibu yafike spiritually. Tunataka majibu yakikuja kwa physical man, majibu pia yawe physical. Majibu ya physical man hata yakitoka mbinguni, kuna gari mbinguni, lakini hiyo gari haisifike hapa, gari ya kimbinguni, maana huko gari yangu yenye iko mbinguni naitaka hapa physical. So majibu ya hiyo gari yenye iko mbinguni ikifika kwa mbingu inabadilishwa, inakuwa ya tiles ya kuweka petrol, maana sihitaji ya kule, siendi kutumia huko, naitumia hapa. So nataka ya hapa. Haleluya. Just read, kaa chini kidogo. Unga inaanza na nini? Na nafaka. Mbingu itajibu. Rudia. Mbingu itajibu.
And the earth
The heavens. The heavens. Rudia ama nipatie mwingine asome.
And it shall come to pass
And it shall come to pass in that day.
in that day, I will hear, says the Lord.
Nitasikia. Nitasikia. Mungu atasikia. Unajua hii process yote ni Jezreel ndiye anatafutwa. Jezreel ndiye ako na shida ya unga. Jezreel ndio ako na shida ya mafuta. The oil. Jezreel ndio ako na shida ya divai. Divai inaleta raha. Jezreel hana raha. Wakati Jezreel hana raha, inafaa mafuta ikiwa, divai ikiwa, Jezreel apate raha. Lakini Jezreel hana raha, anauliza mbingu, naye Mungu akasikia. Wakati Mungu amesikia, hakujibu Jezreel direct. Mungu alianza kupeana raha kwa kiroho. Raha inapotoka kwa kiroho ikaingia mpaka kiasili. Raha yenye unataka itoke kwa kiroho iingie kiasili. Uponyaji wenye unataka utoke kwa kiroho uingie kiasili, maana huu mwili wa kiasili ndio unagonjeka. So unahitaji uponyaji utoke kwa kiroho, uponyaji wa kiasili. Kama ni mguu, mguu upone physically. Tusikuje hapa tuseme nimepona kiroho. Ndio tuko kiroho na tumepata majibu ya kiroho, lakini yaonekane kiasili. Haleluya. Nimebarikiwa. Wacha tuone
Asili.
baraka. Tuone hiyo baraka. Tuone hata hakuna ati naendelea, watu waone huyo anaendelea, lakini umetangulia kiroho. Wakati imetoka kiroho, ardhi pia imekubali, na hizo vitu zako zimefichwa kwa ardhi. So ardhi inakujibu. Majibu yako iko kwa hii ardhi. Majibu yako iko na watu. Kuna watu wamebeba majibu yako. Ni wewe ku identify huyu ndio ako na majibu yangu. Ni wewe kujua huyu ndio majibu yangu yamewekwa ndani. Kuna watu tunakutana na wao na wamebeba majibu yetu. Unataka 10,000, ulikutana na mtu alikuwa na majibu yako au kuelewa. Au ulikutana na mtu, huyo mtoto angeenda kwa shule kubwa, lakini haukuelewa. Majibu yako yalikuwa kwa huyo mtu. Huyo mwenye ulidharau alikuwa na majibu yako. Oh, haleluya. Huyo huyo Biblia inasema kwa Joel. Hebu nisomee Joel 2:19 alafu tutamaliza na Jeremiah. Joel 2:19.